Kwanza, serikali inafahamu ulazima na umuhimu wa kuwahamasisha Watanzania ili kuwa na mashindano ya AFCON yatakayofanya, na hakuna hamasa kubwa kama kuwa na timu bora ambayo inakwenda kushiriki mashindano haya, sio kama washiriki bali washindani. Kwa hivyo, kwa kufahamu hilo, serikali kwa sasa inaandaa mkakati maalum kwa ajili ya kutengeneza timu yetu, sio tu kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027, lakini kwa mashindano yote mengine yatakayofuata ambayo Tanzania itakuwa inashiriki. Na mkakati uliopo sasa hivi ni kutengeneza timu tatu za taifa ambazo zitakuwa zinapishanishwa kwenye UMISETA kila mwaka, na mpango wa serikali ni kuwachagua wachezaji hao kama mpira wa miguu, na serikali itakuwa inagharimia kwa 100% matunzo ya timu hii. Timu hii pia itapata mechi kadhaa za mazoezi na mafunzo ndani na nje ya nchi ili kuimarisha. Pia tutakuwa katika umri huu tutakuwa tuna mpango wa kuwa katika academies ambazo zimefanikiwa sana duniani ili kuhakikisha wanajifunza zaidi, wanaendeleza vipaji vyao na wanaelelewa katika misingi ya mpira wa miguu tayari kuja kulitumikia taifa muda utakapofika. Timu ya pili, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni chini ya umri wa miaka 23 ambayo itakuwa ikipatikana kutokana na wachezaji wanaocheza ligi kuu, wanaocheza ligi daraja la kwanza na madaraja mengine ya chini na mashindano yasiyo rasmi kama Ndondo Cup, na wachezaji shiriki katika ligi rasmi itakuwa ikikutana kila wakati kunakokuwa na mapumziko ya ligi hizo. Timu hii nayo itakuwa ikigharimiwa na kusimamiwa kwa 100% na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
TV3. TV3. Game on.